Nukta ya mwisho katika mazungumzo yetu katika majlisi hii ni maneno ya huyu Shia aliposema kuwa mimi kwanza sina amana ya elimu kwa sababu sikutaja khilafu kuwa masahaba walitofautiana katika kumfadhilisha Abubakari na Ali. Kuna waliosema Ali ni bora kuliko Abubakari, kuna waliosema Abubakari ni bora kuliko Ali.
Sasa mbona masahaba hawakuafikiana kwamba Abubakar ndio mtu bora kuliko masahaba wote na Umar? Mbona masahaba wamehitalifiana katika hili?
Mimi kwanza namshangaa huyu Shia. Unaposema maswahaba walitofautiana, kwanza unakusudia maswahaba gani? Kwa sababu wewe na mashia wenzio ni kuwa maswahaba wote ni makafiri isipokuwa wachache tu. Kisoma kitabu Usulul Kafi kurasa 341 anasema irtadda nasu illa thalatha, walirtadi masahaba wote isipokuwa watu watatu tu, Salman, Abu Dhar na Miqdad. Maneno hayo pia utayapata kwenye kitabu Biharul Anwar, kitabu kikubwa cha Kishia, juzuu 22 kurasa 440. Kisoma pia kitabu Khulasatul Aqwali kurasa 223. Watu wote waliritadi isipokuwa watatu, lakini kwenye Khulasatul Aqwali akaongeza kuna wengine walijirudi kama kina Ammar, kina Hudhaifa. Kwa hiyo huo ndio msimamo wenu. Sasa ukituambia maswahaba walikhtilafiana, maswahaba gani wanakusudia wewe? Kwa sababu nyinyi hamna maswahaba, nyinyi maswahaba kwenu waliritadi. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili,
Hiyo itifaki nyinyi mmeipata wapi? Hiyo itifaki nyinyi mmeipata wapi? Hiyo itifaki nyinyi mmeipata wapi?
Nimtajie kwanza kuwa maswahaba walikubaliana kuwa mtu bora baada ya mtume ni Abubakar. Ukisoma kitabu Manaqibu Shafi'i cha Alimamu al-Baihaqi ameweka maneno ya Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i asema makhtalafa ahadun min as-sahaba wat-tabi'in, hakuna sahaba hata mmoja, hawakutofautiana hata sahaba mmoja na matabi'i fi tafdili Abi Bakari wa Umar, katika kumfadhilisha Abu Bakari na Umar. Wa inma ikhtalafa man ikhtalafa minhum fi Ali wa Uthman, lakini walitofautiana masahaba, je, kati ya Ali na Uthman nani bora? Sio kati ya Ali na Abu Bakari nani bora. Imam Shafi asema hakuna khilafu hiyo, kwa maana masahaba wote walikubaliana mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakar. Ukirudi pia kwenye Majmuu Fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema wa haka Malikun ijmaa ahli al-Madina ala dhalik. Pia al-Imamu Malik amenukuu makubaliano ya watu wa Madina. Faqala, akasema Malik, ma adraktu ahadan, sikumdiriki yoyote, mimman aqtadi bihi, katika wale mnaowaiga, yashuku fi taqdimi Abi Bakari wa Umar, akiwa na mashaka katika kumtanguliza Abu Bakari na Umar. Kwa maana maswahaba wenyewe manake ni kuwa watu wa Madina, Imam Malik aliwakuta watu wa Madina wote wanakubaliana kuwa mtu bora ni Abu Bakari baada ya mtume. Lakini pia katika Sahih Bukhari Abdullah ibn Umar asema ilikuwa twasema kunna nakulu fi zamani Rasulillah, ilikuwa twasema katika zama za mtume, khairun nasi baada Rasulillahi Abu Bakari wa Umar, mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakari na Umar. Katika baadhi ya riwaya fayablughu, maneno hayo yanamfikia mtume. Katika baadhi ya riwaya wa huwa hayyun, mtume akiwa hai, wala yunkiru, wala alikuwa hapingi. Pia hadithi hiyo akaipokea Abu Huraira asema kunna nufadhilu ashaba rasulillah wa nahnu mutawafiruna, na sisi tukiwa ni wengi mno, ilikuwa tusema mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakari. Kwa maana ijma'i hii, kwa sababu hakuna ijma'i wakati mtume yuko hai, masahaba walikuwa wanaelewa tokea zama za mtume akiwa hai mtu bora ni Abu Bakar. Alipokufa mtume ijma'i imepatikana. Kwanza kama alivyosema alimamu Shafi'i, masahaba na matabi hawakutofautiana. Hata alimamu al-Qurtubi kwenye kitabu chake Fathul Mughith ametaja ijma'i, kuna amenukuu ijmaa maneno ya Imamu Sakhawi, lakini pia mwenyewe alimamu al-Qurtubi akasema walam yakhtalif fi dhalika ahadun min a'immati salafi wala al-khalaf wala mubalata bi aqwali ahli tashayyu' wala ahli al-bid'ah.
Wala hatujali kauli za mashia wala watu wa bidaa. Al-Imam Al-Qurtubi amesema maneno hayo kuwa hawakutofautiana maswahaba kuhusu Abu Bakari ubora wake, wote wamekubaliana Abu Bakari ni mtu bora baada ya Mtume. Kitabu Fathul Mughith kuanzia ukurasa 113. Sasa hayo maneno ya Ibn Abdul Barr aliposema, Ibn Abdul Barr anasema
kulikuwa kuna ikhtilafu. Baadhi ya masahaba kama tuliotaja, majority ya masahaba wasema la, afdalu sahabati ba'da nabii sallallahu alayhi wasallam Ali bin Abi Talib,
kuwa masahaba walitofautiana. Kuna masahaba walisema Abu Bakari ni bora, wengine wakasema Ali ndio bora baada ya Mtume. Ibn Hajar al-Haytami asema amma ma hakahu, alichokisimulia yani Ibn Abdul Barri, min anna salafa ikhtalafu fi tafdilihima, wa masahaba walitofautiana, fahuwa shay'un gharib. Kwanza ni kauli ngeni, ni kitu kigeni. Infarada bihi, amekuja nacho yeye mwenyewe, yani maneno ambayo ameyasema mwanachuoni Ibn Abdul Barri ya kuwa masahaba walitofautiana. Ibn Hajar yasema fahuwa shay'un gharibun infarada bihi an ghairihi mimman huwa ajallu minhu hifdhan wa ittilah. Kwanza kauli yake ni ngeni, amekuja nayo yeye kama yeye, na ndio maana ukisikia hadithi gharib ni hadithi ambayo imepokelewa na mtu mmoja, kisha hadithi yake ikawa inakwenda kinyume na wale ambao kwamba ni wazuri zaidi kihifdhi kuliko nani? Kuliko Ibn Abdul Barr. Fala yuawwalu alayhi, kwa hiyo hatorejewa kwake. Fakaifa, Ibn Hajar asema vipi tuyafanyie kazi maneno ya Ibn Abdul Barr kwa masahaba walitofautiana? Vipi tuyafanyie kazi? Walhaki liijma'i sahaba wattabi'in, hali ya kuwa wametusimulia ijma'i, makubaliano ya masahaba na matabi'i, ala tafdili Abi Bakari wa Umar, juu ya kumfadhilisha Abu Bakari na Umar, wa taqdimihima, na kuwatanguliza, ala sairi sahaba, kwa masahaba wengine. Jamaatun, tumenukuliwa na tumesimuliwa, imesimuliwa ijma'i hiyo na kundi min akabiri al-aimma, katika maimamu wakubwa. Minhum, katika hao ni Ash-Shafi'i, al-Imamu Shafi'i. Ibn Hajar hapa anasema vipi tuyafanyie kazi maneno ya Ibn Abdul Barri kuwa masahaba walitofautiana, hali ya kuwa wanawachuoni ambao ni wazuri zaidi na ni wasomi zaidi na ni thika zaidi, wanaaminika zaidi kuliko Ibn Abdul Barri, kama vile alimamu Shafi'i, wametuambia kuwa masahaba walikubaliana, halafu huyu anatuambia ati masahaba walitofautiana. Vipi tuichukue kauli yake? Katika ilmu ya hadithi maneno yake hayakubaliki. Yani mtu ambaye daraja yake iko chini anapokuja na hadithi kisha hadithi hiyo ikawa inakwenda kinyume na watu ambao ni thika zaidi kuliko yeye, hadithi yake ikubaliki. Na ndio maana kuna mtu utasikia hadithi ni munkar, amekuja nayo mtu hadithi inakwenda kinyume na hadithi ambayo imepokelewa na watu ambao ni wazuri zaidi kuliko yeye. Na si hivyo tu, Ibn Abdul Barri ni upi msimamo wake yeye? Anasema Ibn Abdul Barri ambaye lakabu yake anaitwa Abu Umar, anasema jamaatu ahli sunna wa hum ahlul fiqh wal athar ala taqdimi Abi Bakr wa Umar. Msimamo wa watu wa sunna ni kuwa inatakiwa kutangulizwa Abu Bakari na Umar. Kisha mwishoni kwenye maneno yake akasema wa hadha huwa alhaqu alladhi la yajuzu indana khilafuhu, na hii ndio haki ambayo haijuzu kwetu sisi kwenda kinyume na haki hiyo. Kumbe kumtanguliza Abu Bakari ndio haki. Umeona, Ibn Abdul Barr anasema hii ndio haki, haijuzu kwetu sisi kwenda nayo kinyume. Walhamdulillah. Rudi kwenye kitabu Al-Istidhkaru juzu ya 5 kurasa 110. Ukirudi kwenye maneno ya Ibn Hajar al-Haytami kwenye As-Sawa'iq yake anasema hivi: ala anna al-mafhuma min kalam Ibn Abdul Barr, haya maneno ya Ibn Abdul Barr mafuhumu yake ni hivi: anna al-ijma'a istaqarra ala tafdili ash-shaykhayn, ni kuwa ijma'i imethibiti Juu ya kuwafadhilisha mashekhe wawili kuliko Ali na Uthman. Kwa hiyo kumbe hata Ibn Abdul Barri mwenyewe anaona kwamba kuna ijmai iko, lakini hata kama ingekuwa yeye mwenyewe haamini hivyo, ile infiradi, kule kupwekeka tuna ile habari, akawataja kina Salman, kina Miqdadi, kina nani, hii habari amekuja nayo yeye, kule kupwekeka na hii habari kuna mtosha yeye habari yake kukataliwa. Lakini pia kama Ibn Abdul Barri ametunukulia habari hiyo kuwa kina Salman al-Farisi, kina Miqdadi walikuwa wakimtanguliza Ali kuliko Abubakar, wenyewe walikuwa wanasemaje? Kwa sababu maneno ya kusema wafadhalahu haulai si maneno ya Salman, na wakamfadhilisha hawa kwa nani? Kwa Ali. Wakamfadhilisha Ali kwa nani? Kwa Abubakari. Lakini pia maneno haya ya Ibn Abdul Barri, hata tukisema ni kweli hao maswahaba walimfadhilisha Ali kuliko Abubakari, je, ni wakati gani walimfadhilisha? Kwa sababu ubora wa Abubakari kuwa yeye ndio mtu bora baada ya Mtume, ubora huu ulikuwepo na maneno haya yalizungumzwa hata kabla Mtume hajafa. Manake mpaka Mtume anakufa, kitendo cha kufa kwa Mtume, masahaba waliendelea kuamini kile kile walichokuwa wanakiamini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu bora baada ya Mtume ni Abubakar. Lakini pia ijmai inaweza ikapita, yani wanaochuoni wanaweza wakafanya ijmai kisha baadaye akadhihiri mukhalifu. Hii haitii dosari katika ijmai.